Thalithan, man akala au shariba au jamaa jahilan bitahrimi. Masala haya yazunguka katika yule anayekula au kunywa au kufanya tendo la ndoa kwa kutojua kuwa vyote hivi vimeharamishwa katika mchana wa Ramadhani. Hajui akala, hajui akanywa, hajui akafanya kitendo cha ndoa mchana wa Ramadhani. Hukumu yake nini? Qala an-Nawawi rahimahullah ta'ala fi al-Majmu' Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala sema: idha akala as-sa'imu au shariba au jamaa jahilan bitahrimihi, akila yule aliyefunga au akanywa au akafanya tendo la ndoa kwa kutojua, jahilan, kutojua uharamu wa vitendo hivyo katika mchana wa Ramadhani. Asema al-Imam an-Nawawi, fa in kana qaribu ahdin biislamin, ikiwa ni mtu ambaye ameingia karibuni katika Uislamu, bado ni mgeni katika Uislamu, au nashaa bibadiyatin ba'idatin bihaythu yakhfa alayhi kaun hadha muftiran, au amekulia katika baadhi ya sehemu za mashambani mbali kule, yuko mbali kwa namna ya kuwa yafichika hukumu kama hii kuwa hivi vitu ni vyenye kufuturisha, hajafikiwa na ilmu, lam yaftur, mtu kama huyu haambiwi amefuturu, bali abakia hukumu yake kwa mfano nini? Amefunga. Li'annahu la ya'tham, kwa sababu hapati dhambi kwa kutojua. Fa ashbaha an-nasi alladhi thabata fihi an-nass, akafanana kabisa na yule aliyesahau katika hadithi ile iliyothubutu, sababu hukumu ya aliyesahau imethubutu nas juu yake. Wa in kana mukhalitan lilmuslimin, ama ikiwa ni mtu ambaye amekaa ametangamana na Waislamu, bihaithu la yakhfa alayhi tahrima, kwa namna ya kuwa uharamu wa jambo kama hili la kula na kunywa na kitendo cha ndoa, uharamu wake haufichiki kwa sababu Waislamu ni wengi anapoishi. Akiwa katika hali kama hii, Imam Nawawi asema aftara li'annahu muqassir, atahesabika amefuturu kwa sababu ni kwa ajili ya upungufu wake wa kutouliza kabla hajafanya kitendo kama kile. Ilikuwa ni wajibu kwake yeye afanye nini? Aulize. Kwa hivyo nafikiri hii hukumu alitoa Imam Nawawi iko kati na kati. Itaangaliwa yule aliyekula na kunywa na kufanya kitendo cha ndoa katika mchana wa Ramadhani, tatizama ikiwa ni katika wale ambao aliwataja mwanzo kuwa ilmu pengine haijawafikia kwa kuwa amesilimu karibuni, au pengine ameishi mahali mbali sana ilmu haijafika, mtu kama huyu atahesabika bado amefunga na somo yake sahihi. Ama ikiwa ni mtu ambaye ametangamana na Waislamu akaishi na Waislamu, kisha juu yake bado hajui hukumu ya vitu hivi, basi ni yeye ndiye aliyefanya upungufu na ilikuwa ni wajibu wake asome na aulize, lakini kwa sababu ya taksir aliyokuwa nayo hakuuliza. Hapa atachukuliwa kuwa amefungua, sababu alikuwa afanye nini? Aulize kabla ya kufanya.